Mali ya thamani isiyojulikana iliteketea katika shule ya upili ya Mabole, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, baada ya moto kuzuka na kuteketeza bweni usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kuwa bweni hilo linalotumika na wanafunzi wa kidato cha kwanza lilianza kuchomeka wakati wanafunzi walipokuwa darasani kwa masomo ya ziada. Juhudi zao za kuokoa stakabadhi zao ziliambulia patupu. Wanafunzi 187 wameathirika kwenye mkasa huo.
Whatever has happened here is very unfortunate, and we have just come around to encourage ourselves, to give hope to these young people that it's not all lost, because we thank God that lives were saved, no, there are no casualties, and continue to trust that God will continue to provide for us as a family. So we are also calling on all stakeholders to come in and support.
Kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtoto mmoja ambaye alikuwa kwa hiyo dormitory. Walikuwa wanafanya prep. Mnajua vile wazazi wanateseka, vile wazazi hawana pesa hata ya kutuma kwa shule. Nataka ni appeal kwa wadhamini, ni appeal, lakini nianzie kwa CDF, Emergency Fund, hiyo CDF.
Hawa wanafunzi ambao ni wa form 1 wamepewa off mpaka next week ili shule iweze kutayarisha mahali watakuja ishi wakirudi. Na uchunguzi imeanza. Kuna uchunguzi inafanywa na DCI. Hii incident ilifanyika wakati wanafunzi walikuwa kutarasa, na hatuwezi sema ni nini ilifanyika kwa sababu tunangojea hizo reports ya Kenya Power ndio iweze kujulikana ni nini ilifanyika mpaka dormitory ikachomeka.